Kwa majina mimi naitwa Shama Boy Wario, mimi ni mwenyekiti wa Gabra Council of Elders. Kuna wachache ambao tumepata nafasi kuja kutembelea mwadhiriwa wa ile kitendo ilichotokezea Forole tarehe 12 mwezi huu, na tunaikashifu sana sana hicho kitendo ya kinyama. Ni kitu ambacho haijawahi kutendeka, haijawahi kuonekana katika eneo hili la Marsabit County. Watu kama wanaua mtu, hakuna haja ya kuchoma mwili yao. Hao watu ni kama mwili haikupatikana, wengine walizikwa ni jivu, na hiyo ni kitendo ya kinyama. Hatujui ni chuki ya kiasi gani inaweza kufanya mtu mwanadamu mwenzako umeua. Hakukuwa na sababu ya kuua in the first place, but kama umeamua kuua, hakukuwa na haja ya kuchoma. Hiyo ni kitendo ya kinyama, tunaicondemn in the strongest term possible. Wengine tumepata nafasi ya kuenda kwa mazishi, tumeenda kuambia watu wetu wale wameathiriwa pole, na tunarudia tena kama watu Council of Elders, tunawaambia watu wetu popote walipo, wale wamepoteza wapendwa wao, tunawaambia poleni sana. Na mwenye yako hospitali ambaye tumekuja kumtembelea leo, tumempata ako kwa hali mzuri, anapata matibabu vizuri na ana respond kwa matibabu vizuri, anaendelea kupata nafuu. Tunamwombea Mungu apate nafuu haraka, arudi kwa maisha yake ya kawaida. Wale ambao wamefanya hicho kitendo tunawalaumu na tunawalaani. Umeua mtu, hakukuwa na haja ya kuchoma. Serikali yetu tukufu, tunawashukuru kwa ile promise wametupatia kwamba uchunguzi unaendelea. Hii uchunguzi tunataka kujua inaendelea mpaka lini na matokeo ya uchunguzi imepata nini. So ni rambirambi zetu kwa wale wamepoteza wenzao, wapendwa wao, na tungependa tu kuhimiza wakaazi wa Marsabit. Hicho kitendo hata wakati watu walikuwa wanapigana hapa juu, hatujawahi kuona mtu ameuawa na kuchomwa, hatujawahi. So sasa tunaomba tu tupatie serikali nafasi iendelee na uchunguzi. Matokeo ya uchunguzi tuambiwe, ndio watu watulie, wawe watulivu. Jamii zote wale wanaishi Marsabit County, tafadhalini tuwe watulivu kitambo uchunguzi ifanywe na ishe. Tuwe watulivu, tuhudumishe amani, tuendelee kuishi kwa amani. Hayo ndio maombi yangu kama kiongozi wa jamii ya Gabra Council of Elders. Asanteni sana.